Ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi. Leo bado tuko hapa kwa Kapelo, Tegeta mkoani Dar es Salaam. Tunazungumzia namna ambavyo jeshi la polisi limejipanga kukomesha matukio ya kitapeli. Wananchi wanazungumza kama ushauri kwa jeshi la polisi na madhila ambayo wamewahi kukumbana nayo kuhusiana na utapeli mbalimbali ambazo zinaendelea. Mimi ni Samson Charles.
Ngenga za wananchi.
Karibu sana Leonard Tadei. Unasemaje kuhusiana na hizi issue za utapeli?
Mimi nishawahi kuuziwa simu.
Uliuziwa simu? Shilingi ngapi uliuziwa?
Niliuziwa kama 30,000. Ni muda kidogo kama 2016 hivi. Mtu alioniuzia akawa ameshaondoka. Japo ni simu ya mkononi unajua. Sasa ile simu nilivyouziwa lakini kumbe ilikuwa mbovu. Kwa muda huo nimeitumia tu, baadaye ikazima. Nikamtafuta yule jamaa, nikamtafuta, nikampata. Bana, yeye simu niliniuzia ilikuwa mbovu mbona? Jamaa sema hapana, hiyo mimi sijui. Nikabidi niende wapi? Madale hapo. Kituo cha polisi pale.
Kituo cha polisi pale.
Nilivyoenda pale wakaniambia kama uwezekano upo wa kumpata huyo kijana tuambie. Nikamwambia yupo. Kwa hiyo tukaenda kamchukua yule kijana kampeleka. Wakasema sasa wewe njoo kesho. Nilivyoenda kesho yake nisikumkuta. Wakasema ameshahamishwa sijui. Lakini nilivyoenda mtaani nikakutana naye. Kwa hiyo tena kurudi kule nikabidi nilipotezee tu, nikabidi niliache. Kwa hiyo kwenye swala la utapeli bana, naona ni swala gumu sana. Yaani kulidhibiti sio kirahisi. Yaani mtu anapotapeliwa anaweza akafuata njia sahihi kwenda mpaka akamchukua, lakini shida inakuja mtu unakutana naye mtaani tena. Ile swala ukirudi kule wanakuambia anza kwa mwanasheria, ukienda kwa mwanasheria ndo uanze swala. Sasa unakuta mwingine kipato cha kwenda kwa mwanasheria hana.
Kwa hiyo simu ya 30,000 unaweza ukajikuta unatoa hela nyingi sana kufanya.
Unakuta unatoa hela nyingi sana kuanza kufuatilia kuzidi hata hela ile uliyonunulia. Unaamua kufanyaje? Potezea.
Potezea.
Asilimia kubwa mimi nahisi mtu anapokuwa amefikisha lalamiko lake lifuatiliwe kwa haki. Mtu anapokamatwa kama ni wameongea ni kulipa, alipe kile alichotapeli. Tofauti na mtu kumweka ndani afu baadaye unakuta ameshamwachia, unaanza kuhangaika afu unakuja unatoa hela nyingi kuliko zile ulivyofanyaje ulizotapeliwa.
Sasa Leonard, bwana, karibu sana ndugu mwananchi bwana, tukusikie. Unaonaje hili swala?
Hili swala, Jina naitwa Hamidu Mohamed Mkindagi.
Majina yako kwanza ni nani?
Swala la ardhi kwa kweli kwa wilaya ya Kinondoni hili ni tatizo kubwa sana, na kulitatua sijui kama litawezekana.
Yamekukuta?
Hata mimi amenikuta huku Madale Mbopo, kuna sehemu wanaita DDC. Kuna eneo nilinunua kwa mtu, limejengwa vyumba, limejengwa foundation kama vyumba viwili na vyumba viwili vile na ukumbi. Nilinunua kwa milioni 4. Lakini
Mwaka gani?
Mwaka jana. Lakini kilichonikuta lile eneo, nikaambiwa lile eneo la DDC. Na yule mtu pale kalinunua ana miaka amekaa karibu hata 20 inafika. Na sio eneo hilo tu, na eneo lingine na mwenyewe amejenga iko hapo hapo. Nilipofika pale lile eneo nilivyolinunua nikaambiwa na DDC, bwana, ile eneo la DDC huyu kalinunua kupitia DDC. Ile ulipate eneo hili unatakiwa wewe ubadilishe hati ya huyu iwe ya kwako wewe. Ili eneo akupe kama ni yako wewe, fuatilia kila kitu. Basi nilifuatilia lile eneo mpaka serikali za mitaa, na lile eneo kipindi nanunua alikuwa mtendaji ndo kila kitu. Basi nilifuatilia mpaka leo, nikafuatilia lile eneo ni basi siku ya mwisho kabisa nikaenda makao makuu, nikarudi hadi pale, Niliporudi pale nikabidi nimeambiwaje lile eneo katika majina ya kubadilisha hapa itakuwa sawa sawa. Nimeenda hadi DDC kwenda pale naambiwa hichi kiwanja katika jina sio la kwako.
Cha nani tena?
Nikauliza tena cha nani kama sio cha kwangu, hapa kilichotakiwa hapa nibadilishe tu jina. Kwa hiyo niliyonunua kiwe changu mimi. Mjumbe anajua na mtendaji anajua, ndio aliandika hapo kipindi nanunua. Akasema bwana, hapo mjumbe anajua eneo lile ni la yule ambaye aliyeniuzia mimi, lakini katika jina lilivyotoka lile yule aliyeniuzia mimi jina lake alionekana jina la mtu mwingine tu tofauti na yule aliyeniuzia mimi. Kabidi niende tena kwa mtendaji. Nilipoenda kwa mtendaji nikamwambia mtendaji, mbona hapa mimi sielewi? Kati nanunua kiwanja wewe ndio ulikuwa unaandika wewe kila kitu na hati ipo ya serikali ya mitaa. Sasa uliwezaje kuniuzia kiwanja, kuandikia kiwanja na kiwanja chocha kwangu mwenyewe umjui? Akasema hakuna, hawa wana mtindo mmoja, wakikuona wewe hali yako ya chini sana uaga kiwanja wanauza mara mbili. Sasa wewe hapa ile upate kiwanja chako inabidi wewe ukomae, nenda tena kwa mtendaji. Basi nikabidi niende kwa mtendaji tena. Mtendaji akampigia simu aliyeniuzia, akamwambia apeleke sijui apeleke barua, sijui andike barua, apeleke sijui wapi wapi wapi. Nimehangaika sana mpaka sasa hivi kesi iko kwa mtendaji wa Madale Mbopo hapo, bado haijaisha kuhusu masuala ya kiwanja. Na sio mimi tu, wengi sana maeneo yao toka miaka hiyo wamekaa na wameambiwa ya DDC, mpaka leo watu wanalalamika, yani mgogoro mkubwa sana mpaka leo ukienda huko Mbopo kuhusu swala la DDC, kwa kweli ni matatizo makubwa sana, na matatizo haya sijui kama yataisha, sijui yatakuwaje.
Of course ili swala analosema Hamidu kuhusiana na DDC tumewahi kuliripoti pale EATV saa 1. Ni maeneo ya Mbopo, maeneo ya Msumi kote kule kuelekea karibu ya njia 4 kule. Sasa kuna michakato ambayo inaendelea kwa sababu of course kuna story nyingi sana kuhusiana na DDC na wananchi wa maeneo ya Mbopo pamoja na Msumi tuisha ripoti. Sasa inaweza ikawa amesimulia katika issue ya utapeli, lakini majibu ambayo tumewahi kuyapata ni kwamba kuna majadiliano yanaendelea baina ya DDC na wananchi kuhusu labda kulipa kwa siku ya mita yale maeneo ambayo wale wanakaa, kwa sababu taarifa zilisema awali kwamba yale maeneo DDC ilichukua zamani sana kabla wananchi hawajaja kukaa. Sasa hapo nako kuna kizungumkuti kinaendelea. Hii ni issue tu ya serikali kujaribu kutoa tamko kuona namna gani hao wananchi wanaoishi katika yale maeneo wanasaidika. Kwa hiyo kama of course jeshi la polisi wakati linatangaza kuanza hiyo, inaweza ikaona namna gani ya kuweka mambo sawa, kwa sababu kuna mambo wananchi wanachukulia kama nini, kama utapeli. Kapelo utakuja kuongea, lakini nataka nimezane na watu wa huku nyuma. Huyu mbona mdogo sana? Wewe umesha kutapeliwa? Usha kutapeliwa? Siku hizi mambo jamani, matapeli ambagui umri. Sogea hivi, sogea hivi basi dogo. Ya Kamanda Murilo, hebu sikiza dogo huyu, sijui kama hata kura amewahi kupiga. Anasema unaitwa?
Kwa majina naitwa Daudi Sadoki. Mimi nawatetea vijana wenzangu. Maana utapeli umezidi sana mtaani. Mimi nishawahi kutapeliwa simu.
Ilikuwaje?
Yaani ilikuwa hivi. Mimi nimekaa zangu kwenye shughuli zangu, anakuja jamaa moja simfahamu, yani tumesha mazoea tu ya mtaani. Wadogo vipi, fresh fresh, waniazime simu mwanangu, nataka nimpigie mtu. Jamaa unachomoa simu, nampa simu, jamaa anampigia. Umempa simu, mmekaa naye hapa. Anachukua vipi, sikusikii bana, anasogea hivyo. Sikusikii hapa, anasogea. Unakuja kugeuka, unastuka, unakuta jamaa kashaondoka, wewe unabaki unatafuta. Kwa hiyo vijana wenzangu, utapeli wa namna hiyo hamna. Siku moja nimeenda Kariakoo, nimeshuka gari. Jamaa mmoja mzee mwenye ustaarabu wake anakuja kavaa suti. Anaanza kuongea, vipi vijana? Sasa nikamwangalia, afu nikifikiria story ninazosikiaga watu wanatapeliwa kwa staili hiyo, anaanza kunipa story ambazo hazieleweki. Sasa nikamwangalia, ananiambia dogo wewe umetoka wapi? Nikamwambia nimetokea Tegeta. Umekuja kufanya? Nikaanza kumstukia huyo jamaa nataka nitapeli huyu. Kwanza nikamkataa. Nikapita rodi hapa akabaki hapa ya Msimbazi. Kwa hiyo vijana wenzangu, utapeli wa design hiyo ushafeli. Vijana wengi hapa washara. Mimi nishawahi kushuhudia jamaa mmoja ametapeliwa kizembe hapa.
Ilikuwaje? Wewe una umri wa miaka mingapi kwanza?
Jamaa mimi na miaka 20. Jamaa amekuja hapo hapo wawili na mshikaji wangu.
Jamaa amekuja na simu, ameshika simu na redio. Kumbe simu ni ya mshikaji. Jamaa wadogo vipi, niazime 200 nikapeleke simu chaji. Mimi sina yana, nikampa 200. Nilivyompa 200 wameondoka mpaka wamefika kule juu. Kumbe jamaa amefika pale juu bana, akamwambia jamaa bana, nisubirie hapa kwenye hiki kimlima hapa. Mimi naenda dukani pale kwa mjomba wangu pale. Jamaa anamsubiri bana. Kamsubiri, kamsubiri, kumbe jamaa ndo kashapotea hivyo. Yule dogo anarudi hivi analia. Dogo bana mwanangu wewe, yule jamaa ule mwazima 200 uko wapi mwanangu? Kanitapeli simu. Nikamwambia kakutapeli simu? Ndio mwanangu, kanitapeli simu. Kaniambia kwamba nisimame kwenye kimlima hiki hapa. Anaenda dukani pale kwa kaka yake. Nikamwambia kumbe tapeliwa hivyo. Jamaa kaniachia namba yake ya simu. Akaniambia kwamba siku akija nimpigie simu. Yule jamaa mpaka sasa hivi hajatokea. Kwa hiyo utapeli wa hivyo jamani, matapeli wapunguze utapeli. Mimi mchango wangu ulikuwa ni huo hapo.
Sasa polisi wanavyotaka kusaidia watu, wewe unashauri waanzie wapi?
Polisi waanzie mtaani kwanza, wafanye utaratibu wao, yani wafanye kama information fulani hivyo, utaratibu wao.
Wakikufuata hata wewe utawasaidia kuwapa taarifa.
Naweza nikawasaidia kwa namna moja au nyingine.
Hao ambao mlitapeliwa, mlikwenda polisi kuripoti?
Inaangalia na thamani ya kitu chenyewe. Kama unaweza kwenda polisi, thamani ya kitu chenyewe. Alafu shida ya Tanzania si watu ni waoga. Mtanzania ukimwambia ende polisi, Mtanzania hapa tunaweza tukakaa tumekaa watu 200 hapa. Wakaja askari watatu, sote tunakaa kimya, tunatulia sababu tunaogopa maaskari wa Tanzania.
Kwa hiyo binafsi ukwenda polisi?
Binafsi sikuenda polisi sababu mimi muoga.
Unaogopa wakati umeibiwa?
Sasa tutafanyaje mjomba? Thamani yenyewe naangalia thamani yake kitu.
Daudi, unafika kituo cha polisi Wazo pale.
Naam.
Unasema mimi afande nimetapeliwa simu.
Simu.
Ehe, ilikuwaje? Kaja jamaa anajifanya anapiga akakimbia. Wewe hapo kosa lako ni nini mpaka uogope kwenda kutoa hiyo taarifa?
Ni uoga, uoga wetu wa Tanzania.
Yaani umeibiwa afu unaogopa.
Watanzania waoga bana.
Sio Watanzania waoga, sema wewe ni muoga.
Asilimia kubwa Watanzania waoga.
Unaposema twende polisi, naitwa John Aaron.
Unaitwa nani kwanza watu wamejua? Hizi elimu
Mheshimiwa, mimi nimekamatwa, mimi nikapelekwa Madare. Hadi leo tunavyoongea.
ulifanya kosa gani?
Nilikuwa na makosa yako mengi, ni kosa ambalo nilikuwa nalo.
Mbona unaonekana una makosa mengi sana Aaron?
Hii kosa nililokuwa nalo mimi ni kama vile tulivyokaa kama saizi hapa, tukapitia kwamba ni wazururaji, kwa sababu hiyo kuwepo hiyo miaka miwili iliyopita nyuma.
Wazuraji.
Ilikuwa kwamba ukikutwa tu sehemu unapitiwa. Nikapelekwa mimi Madare, kituo cha polisi, wakanikamata, si wanasearch vitu, vueni kila kitu, kila kitu, kila kitu, tukavua. Mimi nakwambia hivi hadi leo simu yangu iko pale Madare. Baada ya kuachiwa, karatasi ninayo, naonesha karatasi imeandikwa kila kitu. Askari akwambia vitu mimi sivioni.
Mwaka gani?
Mimi nakwambia hivi, si hiyo miaka ndio sijakalia, lakini sio mbali sana.
Maana mimi na namba za mkuu wa polisi pale Madale na mkuu wa kituo pale OCS, naweza nikampigia simu. Ndio maana nimekuuliza ni mwaka gani.
Alikuwa ni mwanamke.
Ni mwanamke. Nitampigia simu OCS.
Alikuwa ni mwanamke.
Nitamwambia bwana, tumezungumza na kijana na mwaka huu huu, si ndio?
Na wadau. Sio mwaka huu.
Au mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi ilikuwa.
Au nimpigie hapa.
Mpigie.
Kwa nimpigie, nimwambie bwana mheshimiwa, hapa tuko na mwananchi, tuko live. Anaitwa Afande Sofia.
Ni mwanamke.
Ngoja nimpigie hapa atuthibitishie. Tuone hilo shtaka lako liko vipi.
Hello, sorry, hello.
Afande Sofia, habari ya muda huu?
Salama, habari?
Salama, mimi ni Samson ya East Africa Radio.
Ndio, karibu.
Afande samani, kuna mwananchi mmoja tunamuoji hapa. Sasa kabla hajampeleka hewani, amesema alikamatwa kwa kosa la udhururaji, akafikishwa hapo Madale, anasema simu yake iliwekwa pembeni. Anasema anadai haijawahi kurudishiwa simu yake. Ndio tukasema tukuulize afande, hii inaweza ikawa imetokea hapo kwako. Anaitwa Aaron, tuko naye hapa Tegeta.
Sijui, wewe mwambie aje, kama simu yake hajarudishiwa mimi sina taarifa. Angekuja angelalamika kwangu, mwambie aje. Aliweka wapi, alimpa nani?
Aje
Sababu kwa sababu hata akirusha hewani, kwani simu itarudi? Cha msingi aje, aambiwe simu ilikuwa wapi na nani alikabidhisha hapa CRO. Utaratibu ukikabidhi unarudishiwa. Kama ijionekana aje hapa kituoni. Mimi mkuu wa kituo sina taarifa hizo.
Sasa mkuu wa kituo hapa anakujibu live kwamba hana hizo taarifa. Ulimpa nani simu yake?
Aje hapa kaunta, aje hapa kaunta ndio wanapotoa vitu vyao, wanapokabidhi, wanapotoa vitu vyao.
Unaomba uende kaunta kwa mujibu wa afande, sawa sawa eh?
Akija hapa aje ofisini kwangu.
Ukija fika ofisini kwa afande huyu OCS yuko pale, afande Sofia, mtu muungwana kabisa, anasikiliza.
Sahihi kabisa.
Afande, nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Ah.
Haya. Umesikia?
Nishamsikia.
Nimeongea na afande hapa. Huyu ni afande Sofia.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Jamani, ngenga za wananchi of course zimemalizikia hapa. Mimi ni Samson Charles. Wananchi wamezungumza kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi linaweza likafanya kumaliza utapeli. Tumemaliza hapa, na ngenga zijazo zitakuwa wapi na tutazungumzia nini? Usikose.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.